Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yaani hilo hata nisipindishe, upo. Mpango upo. Mpango upo.
Hakikisha miaka mingapi?
Sasa kufikisha miaka nini tena huko ni majaliwa, ila mpango upo.
Hivi Mama GG kirefu chake ni nini?
Mpango Genesis. Genesis au Mwanzo kwa Kiswahili ni kitabu cha kwanza cha Biblia, kinaitwa Mwanzo au Genesis kwa Kiingereza.
Kwa nini mwanzo?
Niliwahi kuandika Instagram, sijui niwasomee caption. Anyway, Mwanzo kwa sababu G ni mtoto wangu wa kwanza. Japo mwanzo haimaanishi kwanza. Kwanza it's first. Mwanzo it's beginning. Two different things. Mwanzo haimaanishi kwanza. Yaani mwanzo unaweza ukaja katikati. Mwanzo unaweza ukaja mwisho. Yaani kwanza, okay, sijui nitoe mfano gani. Unaona hii mic ni ya kwanza. Lakini anaweza kuanza kurusha interview, inaweza kawa huyu. So mwanzo kurusha interview ni huyu, japo mic yake ilikuwa ya kwanza. So mwanzo doesn't mean first, ila inaamini inaonyesha beginning. Beginning sijui ni nini kwa Kiswahili.
Mwanzo kwanza.
Sio kwanza tu. Unajua Kiswahili ni kigumu kwa maana kimaana. Sio, yani sio kwa beginning ni kama kuanzishwa. Yani mwanzo, mwanzio, sijui mwanzilishi, I don't know. So yule ni uanzilishi wa mimi kuwa mama. Cha kwanza. Lakini pili, wakati ninamtarajia na kumtegemea, nilikuwa nikiamini kuwa na mwanzo wa vitu vingi katika ujio wake. Mwanzo wa furaha mpya, mwanzo nishaikuwa na furaha lakini akija yeye uwe mwanzo wa furaha nyingine. Nishaikuwa na nimebarikiwa lakini akija yeye uwe mwanzo wa baraka nyingine pengine zaidi. Nishaikuwa na vitu vingi before lakini niliamini katika ujio wako kutakuwa mwanzo wa vitu vingi zaidi. So that was it. Ndo sababu ya mimi kumpa hilo jina.
Na la mwisho hapa. Naomba tumalizane tu na Mama G hapa hapa. Okay, kuna issue ambayo ilileta, siwezi kusema ni controversial na nini, lakini nahisi ulijaribu kushare kwenye Insta story kuhusiana na hukutarajia na ilikuwa sio plani zako kuzaa na mwanaume ambaye tayari ana watoto.
Ndio.
Ilileta maneno makubwa au maneno mengi sana Instagram.
Ndio.
Watu wakawa wanakutumia message pia na wao watoto.
Na nyie ndo mnaoleta maneno mengi. Tena bora leo nimewakuta.
Okay.
Ni nyie mlioanza kuipeleka hivyo mnavyotaka kuipeleka. Mnajua nyie mna role kubwa sana. Imagine leo I'm opening this nimewaita nyie. Nyie mnachoalisha watu ndo wanachochukua.
Lakini ulitisha wewe.
There's no. Okay, mngenitafuta nieleze.
Okay, sawa, namalizia swali langu. So, ilileta maneno mengi sana ukutarajia, unaweza ukashare kidogo. Wasichana wengi wanakutazama kama role model na wao pia plan zao na wao wanawaza mimi kuzaa na mtu ambaye ana watoto bwana siwezi.
Ndio.
Lakini wewe una experience na hicho, share kidogo.
Okay. Kilichotokea, mimi sasa hivi nimeanzisha utaratibu wa kuwa na interact na fans wangu kutokana na kupata DMs nyingi. Sijui watu wanaona nini in me, lakini mtu anaweza kukutafuta akakwambia matatizo yake, anategemea kupata suluhisho kutoka kwako. Kuna muda nikahisi yananizidi na siwezi kuyatatua. So at least nikiweka pale watu wanaweza kushare experience tofauti tofauti, na yeye atachagua lipi la kulichukua, lipi la kutolichukua. So there's a day huyo dada alipost about, alinitumia DM about yuko kwenye relationship lakini ana date na mtu ambaye tayari ana watoto na wanawake wengine tofauti na yeye. Na kama watu walisoma vizuri, swali lake la mwisho ndio lilinifanya mimi nikamjibu in that way. Aliuliza, nyie mnawezaje, including me? So in order kumfanya mtu awe comfortable kwenye haya maisha, watu wote sidhani kama tunaelewa hivyo, labda kwa sababu mimi nishawahi kupita kwenye aina fulani ya situation na ilikuwa sijui, labda inaweza kuwa ni namna yangu mimi ya ku get comfortable. Ili mimi ni calm down unapoongea na mimi kidogo, inabidi ufanye unajiweka kwenye hali yangu, la sivyo nitaona kama huyu ananichora. So what I did nilikuwa najaribu kujiweka kwanza kwenye nafasi yake ili aone, oho, kama Lulu. Unajua watu wengi wanaona like, watu wengi kuna vitu vingi wanafanya kwa sababu mimi nimefanya. Kama Lulu alifanya hiki akapendeza, na mimi naweza kupendeza. Sasa haiwezekani tukatumia hayo mambo tu kwenye vitu vya ajabu ajabu, hata kwenye mambo ya maana we can use that. So what I did ni kwanza kujiweka kwenye nafasi yake. Ndio maana ikabidi nianze kumpa kwanza my point of view kwamba hata mimi haikuwa mapenzi yangu. Sio kwamba umeniuliza niliwezaje. Sio kitu ambacho nilikuwa na dream tokea nazaliwa. Lakini kwenye haya maisha ndio nilivyomuelezea. Kwenye haya maisha kila mtu ana mapungufu yake. Na mapungufu sio kila muda yatakuja kwenye njia ya tabia.
Na mapungufu sio kila muda yatakuja kwenye njia ya viungo, labda huyu ana jicho ndio pungufu lake. Kuna vitu vingi ambavyo tumefanya kwenye maisha yetu yanaweza yakawa mapungufu yetu. By the time niligundua hilo, nikaona pengine nilikuwa wrong kumjaji mtu. Sometimes au naweza nikasema yani muda wote sio kwamba mtu anafanya hivyo vitu vingine anakuwa anatamani. I believe hata nyie ni wanaume, so hautamani kuwa na mwanamke huyu ukamfanyia hiki, ukaenda kwa mwanamke huyu ukafanya hicho hicho, ukatoka pale. Ni maisha tu, pengine huyu mlipanga mkafika njiani haikuwezekana. And huwezi kusema kwa sababu tu sitaki hivi basi niendelee kung'ang'ania. Tuna mioyo, tuna nafsi pia ambazo zina mwisho wa kila kitu. So nilichojaribu kumwambia ni inawezekana huyo mtu uliompata kuwa na watoto ndio pungufu lake. Ana mwili ambao umekamilika, pengine ana tabia ambazo hazikukeri, lakini kwa sababu binadamu hakosi pungufu, inawezekana hilo ndio pungufu lake. Nikamtolea mfano nikamwambia hata wewe mwenyewe ambaye umeandika hii message, ukikaa ukijichunguza, lazima mapungufu lako ambalo siku mwanaume wako akisema si umewezaje, yani akiulizwa marafiki zake umewezaje kuwa na mwanamke na kitu hichi. For instance, mimi nasemaga siku ambayo nimejiuliza hicho kitu kwamba okay, mimi sitaki kuwa na wewe sijui nini, lakini nikakaa nikajiulizia nikasema hivi, hata mume wangu inawezekana kuna kitu from me, hata marafiki zake anambia umewezaje kuwa na Lulu, alishafanya hiki, akafanya hiki, akaenda hapa, akaenda hapa. Nikasema huu ni ujinga. Kama yeye ana hili inabidi nimbebee, na mimi kuna yangu mengi anayonibebea, lakini kwa sababu wana Instagram mnaelewaga vitu ambavyo mnataka kuelewa nyie, wakaigeuza. Lakini kwa bahati nzuri pia mimi huwaga sijali. Yeah. Kwani tuliwahi kuna tofauti gani?
Kuna stories zilikuwa zinazungumzwa kwamba siku ambayo amefanya interview kwenye Cook with WEMA SEPETU, kuna maneno ambayo aliyazungumza na ilikukera mpaka ikafikia hatua mpaka ukamunfollow.
Ndio. Ndio.
So far tuambie kuhusiana na hilo, mmemaliza
Kiukweli mimi na yeye sidhani kama tuna tatizo la kumaliza. Yeye aliongea ambacho anadhani pengine kilikuwa kinastahili kuongeleka. Mimi kukereka ni reaction yangu. Unajua kwenye maisha tunafanya vitu lakini kinapopokelewa na mtu mwingine ni maamuzi ya yule mtu mwingine. Yaani wewe unaweza ukafanya kitu ili kumpendezesha mtu fulani, kumbe yeye mapokezi yake chenyewe akimpendezeshi kinamkwaza. Kwa hiyo mimi naamini pengine yeye aliona kiko sawa, lakini kwa mapokezi yangu mimi sikuona kiko sawa. Kwa hiyo reaction yangu mimi sidhani kama ina chochote cha kufanya naye, unless kama anahisi she's guilty atakuwa na kitu cha kufanya. Ila if she thinks alichofanya kiko sawa, then tuko sawa.
Hamjawasiliana mjashika.
Hapana, hatujawahi kuwasiliana. Of course nilimunfollow, that's what I did. Aliwahi kunitumia message, sikuwahi kujibu, na from there hatujawahi kuwasiliana tena.
na huna namba yake tena?
Sidhani hata niliifuta. Sijui, mpaka ni cross check.
Inaonyesha
Umesema akihisi kama alifanya vibaya aweza akafanya kitu, lakini unasema alikutext ila hujamjibu.
Akisi, yes. Katika text zake hazikuonyesha kama anahisi amefanya vibaya.
Okay, ndio maana hukumjibu.
Yeah. Yes, kwa sababu kama mtu anakuelezea kwamba sina kosa, sasa mnaongea nini tena?
Okay, sasa haoni kwamba ataona kama labda hujataka kuyamaliza,
Yes. Sasa kama ili tumalize lazima kuwe kuna kitu cha kumaliza.
umwambie umekosea.
Yeye haoni kama amekosea.
Oh.
Yeah.
Lakini pia Lulu ni kwa kipindi hichi kifupi ni yani tangu umeolewa unaonekana ni mtu wa kama mnamcha Mungu sana yani.
Hapana, unifuatilie. Unifuatilie, mimi ni mcha Mungu siku zote. In fact nimesoma shule za dini.
Ehe, sasa katika kumcha Mungu kwako tunajua kwamba kwenye maandiko unaambiwa hata kama mtu amekukwaza, umeelewa? Wewe unaweza ukajishusha pia kwake ili mlisolve kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe ulisema yani hisia zako ndio zilikupelekea mpaka ukamunfollow na nini.
Ndio.
Lakini maisha ni mafupi, unaonaje kwamba wewe hata wewe ukimwanza mkayamaliza?
Ni wazo zuri sana, lakini ukiachia mbali na ucha Mungu wangu, mimi pia ni binadamu. Sawa? Kwa it doesn't mean kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye maandiko nitakifanya. Mimi nitakuwa malaika sasa. Kwa hiyo nadhani pengine hapo ndo binadamu wangu uliponishika.
Una kipi cha kumwambia wewe?
Sina kwa kweli. Msimchonganishe. Sina lolote.
Labda kuhusu mtoto, so far naye anatamani kupata mtoto, labda unamshauri nini?
Ndio. Inshallah Mungu atampa kwa wakati wake. Yeah.
Tofauti na Wema, kuna star mwingine ambayo una tofauti naye. Inahisiwa ya kwamba hata na Irene Uwoya hamko sawa. Na inahisiwa hivyo sasa.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli, unaongea vizuri.
Sio kweli. Tena huyo ndo amemsingizia kabisa.
Hamisa Mobetto.
Hatuna tatizo. Hatuna tatizo.
Waandishi wa habari.
Waandishi wa habari ni nyie. Ni nyie.
Ngoja muone kitu hapo.
Naomba Kwa vitu tuleta na mashabiki zako wanaona kama mtu kuna nguo, kuna baadhi ya nguo pia zilipewa jina la Lulu.
Ndio. Ndio.
Kwa nguo ambazo utakuwa unazivaa, na shabiki akiitaka anaipata.
Ndio. Anaipata hapa kuanzia na hii ambayo nimeivaa leo. Inapatikana hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Kuna nguo za send off, kuna nguo za ukiwa wedding guest unataka kwenda kwenye harusi ya mtu kupendeza, kuna nguo za kina kaka. Kwa hiyo baba unaweza ukaja na mke wako hapa. Kuna nguo za kazini, unataka kwenda kuonekana corporate, unaenda kwenye kikao, unaenda ofisini, zipo, na nguo nyingine nyingi, na kadri tunavyozidi kuendelea tutakuwa tunazidi kuboresha.
Mkaribishe hata Wema pia.
Wema pia karibu shoga yangu.
Kutoa hapa duka liko sehemu nyingine au ni hapa?
Hapana, kwa sasa tumeanza na hii hapa, inshallah tunaamini tutapata branches nyingi zaidi.
Watu wa mikoani vipi? Kudeliver?
Watu mikoani na duniani kiujumla tunafanya usafirishaji kutokana na makubaliano yetu ambayo tutakubaliana na mteja. Tunasafirisha mikoani na nchi za nje pia.
Sorry.